Alright, ni aje mwana Alobo Vibes TV, lakini pia ni aje wewe ambaye unapenda kutufuatilia ukiwa popote pale duniani in the world. Lakini pia hii ni habari njema kwa wewe Mbembe, lakini pia na kwa wale ndugu zetu ambao ni wa Kikongomani ambao wametokea from Nyarugusu Camp, ambao wametokea Nyarugusu Camp by the way. Jana bwana, kupitia moja ya status nimeweza kupata hii video ikiwa ni Ohio Dayton, lakini pia watu wengi sana wameweza kunifuadia akiwemo ndugu yangu wa Faida Starboy ya akiwa pale Kansas City, ameweza kunifuadia clip hii na kusema kwamba jamaa, hebu jaribu kuchunguza hiyo kitu, labda inaweza ikawa na faida kwetu. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa ndugu zetu ambao wapo Nyarugusu kwamba kuna taarifa watarudishwa ama safari zimeweza kusitishwa. Safari bado hazijasitishwa, lakini pia hii ni taarifa nzuri kwa ndugu zetu walioko Marekani ambao wasiwasi wao mkubwa ni kwamba labda wanaweza wakarudishwa, kuanzia wale ambao wamefika wana miezi mitatu, otherwise wana miezi michache sana tokea wamewasili Marekani. Lakini pia kwenye video hii bwana, utasikiliza kitu ambacho huyu mzungu ameweza kwenda kufafanua, ni kwamba hakuna atakaye rudishwa ambaye ameweza kufika muda huu Marekani au ameweza kufika siku hizi mbili tatu Marekani. Wanaotafutwa ni wale wahamiaji haramu. Yaani umekwenda Marekani, visa imesha expire, lakini still bado upo Marekani, wewe unarudi. Lakini pia kuna wale ambao ndugu zao waliwaalika kwa kuja, na maanisha njia ya mwaliko, wameweza kuwaalika lakini pia wamefika, visa imeisha, tubaki tu huku. Huo mchezo upo sana. So video hii itakwenda kufafanulia ni akina nani wanaorudishwa na ni akina nani ambao watakaorudishwa by the way. So nimekufafanulia kwa muda mrefu sana wiki siku tatu nyuma zilizopita hapo. Lakini pia na hii hapa naomba ikusaidie pia kukuongezea ule uzito. Unachohitajika kukifanya wewe wakati hawa watu wamekujia, usiwe na wasiwasi wala kupanic. Cha msingi wewe ni kuonesha vitambulisho vyako tu basi, hiyo itakusaidia zaidi. Sina mengi sana, mimi ni Mr. 911. Lakini pia kwa wale walioko Nyarugusu ni kwamba safari bado mtatangaziwa issue zima ya safari ambazo zitakuwa zinaendelea, na mchakato mzima utakavyokuwa unaendelea. Ikumbuke kwamba chama cha Trump huwa kikiingia madarakani kunakuwa kuna slow process ya kuja Marekani. So inabidi watu wawe wavumilivu na kuondokana na zile habari za vijiweni ya kwamba tutarudishwa ama safari imesitishwa. Mimi ni Mr. 911, Mshambenga wakala wa umbea, na hii ni Alobo Vibes TV. Salia hapa hapa Alobo Vibes TV.
Kama uko hapa na we ni mkimbizi,
And you're not a U.S. citizen,
hujawa raia wa Marekani,
you are fine. You will not get deported.
uko sawa, unaruhusiwa kuishi, hakuna atakayekurudisha kwenu.
I want to say that again now.
Unataka arudie hilo? Yes.
Officer Ramadan is like a brother to me.
Huyu Ofisa Ramadhani kwangu ni ndugu, tuko ndugu.
He came here under refugee status just like you.
Alikuja hapa akiwa mkimbizi kama wewe,
He worked hard and got his citizenship.
akafanya kazi, kaendelea mpaka akapata uraia,
He became a police officer.
akaendelea mpaka akawa polisi,
He is serving his community.
na sasa anatumika, anahudumu katika jamii yetu hii.
There's no difference.
Hakuna tofauti kati ya wewe na yeye.
Okay? Okay. If someone is here undocumented,
Kama yupo mtu ambaye hana vitambulisho,
we're not out looking for those people, and ICE is not out looking for those people.
sisi hatuwatafuti, hatuwawinde, wala hiyo ofisi ya immigration haiwatafuti hata kidogo.
The people that are being deported now are coming from jail. They did something wrong, and they're getting deported.
Watu ambao wako hatarini, katika hatari ya kurudishwa kwao, ni wale ambao wamefungwa kwa kufanya makosa makubwa na wako gerezani. Hao ndio wanaondolewa katika gereza na kurudishwa kwao.
This is America.
Hii ni Marekani.
You still have rights whether you're a citizen or not.
Mna haki zenu hata kama hamjapata uraia.
For me to talk to someone, I have to have a reason.
Mimi kumsemesha mtu lazima niwe na sababu za kumsemesha.
Okay? I have to feel that they are connected to a crime some way.
Ni kama najua labda nahisi kwamba kuna makosa makubwa alifanya,
I can't look at him and say he's a criminal.
siwezi kumwambia Katika na kwa watu ambao ni wapya ama sio hawakuzaliwa hapa, kuna tatizo la mawasiliano ama kuelewana kwa lugha.
Sometimes when you see the police, it makes you nervous
Wakati mwingine watu wanapomuona tu polisi, kumuona tu unaogopa.
and your English will shrink.
Alafu ka Kiingereza kako unajua kenyewe kaliko ulikuwa nako kadogo kanapotea.
Sometimes you get nervous and you won't look us in the eye. You just keep your head down.
Mara nyingi unakuwa muoga, alafu akikuangalia usoni na wewe unainama.
In our culture, we think there's something wrong.
Na sisi kama katika tamaduni zetu ama jinsi tulivyolelewa, unapoinama tunahisi kwamba kuna kitu, una makosa fulani.
So one thing that when you communicate with the police, we want to see your hands.
Kitu cha kwanza unapoongea na polisi, anataka aone, aangalie mikono yako. Kwa hiyo mikono yako iwe juu.
So if I was going to talk to Officer Ramadan, I'm not going to put my hands in my pocket. I'm going to stand straight with my hands here.
Ninapoongea kwa mfano, naongea na afisa Ramadhani, siwezi kuweka mifukoni hivi ama kuweka mikono yangu hivi kama vile haitakiwi hivi. Lazima mikono yangu aione.
I don't need to put my hands up.
Sihitaji kufanya hivi mpaka labda aniambie hivi.
If I don't, English is not my first language,
Kama mimi sijui Kiingereza, Kiingereza sio lugha yangu,
I might tell Officer Ramadan my first language.
na lazima nimwambie Ofisa Ramadhani kwamba lugha yangu mimi ni lugha hii.
So he understands there may be a communication barrier.
Ili aelewe kwamba kati ya yeye na mimi kuna tatizo la mawasiliano.
Okay?
Hilo limeeleweka?
I always teach this. In America, you do not give the police your money.
Kitu kingine, somo kubwa sana katika Marekani, tafadhali usikosee kwamba unampa polisi money, pesa.
In America, if the police take your money, we will go to jail.
Usimpe hela. Sisi wa Marekani, nikiwa polisi ukanipa pesa nikaipokea, nitafungwa mapingo na kuingizwa gerezani.
But if you try to give the police money, they can take you to jail.
Na pia ukijaribu kumpa pesa polisi, yeye atakufunga mapingo na kukuingiza gerezani.
If I'm driving too fast
Nikiwa kwa mfano naendesha gari haraka,
and I get pulled over,
wakanisimamisha,
I put the car in park,
nitaweka parking, yani ile ya kusimamisha gari, nitazima gari,
turn the car off, and wait for the officer to come speak to me.
nisubiri polisi aje anisemeshe.
I don't hand him my wallet. I take my ID out and just hand him my ID.
Sitachukua kwamba nitafute wallet nitoe this license nimpe kwa uamuzi wangu mwenyewe.
But before I get the wallet or ID, I wait for him to ask me.
Kabla ya kusema nitafute ID yangu, nitasubiri aniambie, mimi nitafute nimpe.
Because we don't know if you're reaching for your wallet or you're reaching for a gun.
Kwa sababu hatujui kama unaweka mfukoni kuleta sijui hiyo ID yako, ama labda unayo bunduki.